Wasukuma ni moja ya makabila makubwa yanayopatikana nchini Tanzania. Ukiacha watani zangu Waha wa Kigoma, kabila hili pia husifika kwa kuwa na idadi kubwa ya watu wa shamba. Swali ni je, kwa nini Wasukuma wanaitwa washamba? Wanaitwa washamba kwa sababu hawana utamaduni wa kuficha asili yao. Kwa mfano, Wasukuma wakikutana sehemu yoyote mbali na mikoa yao huongea Kisukuma. Pia utamaduni wao wa kusalimiana kwa heshima, huku wanawake wakipiga magoti hadi chini, wadogo wakiwanyenyekea na kuwaogopa wakubwa wao. Katika sura nyingine, Wasukuma wanasifika kwa ushamba kwa sababu idadi kubwa ya watu wa kabila hili hawakwenda shule. Elimu ya darasani imekuja kushika hatamu kuanzia miaka ya 2000. Mtakubaliana nami kuwa takribani miaka kadhaa iliyopita hapo nyuma, mkoa wa Shinyanga ulikuwa ukiburuza mkia katika matokeo ya mitihani ya taifa. Wasukuma wanaitwa washamba kwa sababu pia hawasiti kuuliza kitu ambacho hawakijui. Kwa mfano, Msukuma akienda mjini atajitahidi kuuliza kila kitu. Utasikia, hili ni linini? Ni la kazi gani? Je, hili linaitwaje? Yo, kashile kaji gete. Naomba tuelewane. Hapa Msukuma sio mshamba. Mshamba ni yule anayeogopa kuuliza na kujifanya anajua kumbe hajui. Hebu tuwadadavue kidogo Wasukuma. Wasukuma ni kabila kubwa zaidi nchini Tanzania. Linakadiriwa kufikia watu zaidi ya milioni 7, idadi inayowakilisha asilimia 16.5 ya wakazi wa nchi kwa ujumla. Jina Wasukuma lina maana ya watu wa upande wa kaskazini, lakini maana hii haiwakilishi maana halisi ambayo watu wengi huitafasiri. Kwa mfano, Wasukuma hutumia alama ya utambulisho, yani dira, kwa eneo fulani kwa viashirio vya makabila. Mfano, jina Kia lina maana ya mashariki ambako ni mawio ya jua. Huu ni utambulisho ambao haukufananishwa ama kuitwa kwa jina la kabila fulani. Mfano mwingine ni upande wa Dakama, yaani kusini. Neno hili hutumiwa sana na kabila la Wanyamwezi au watu wanaoishi mkoa wa Tabora na wale wanaoishi baadhi ya maeneo ya Kahama na Shinyanga. Upande mwingine ambao unapewa alama ya utambulisho ni Ushashi. Maana yake ni upande wa kabila la Washashi, na neno hili Washashi ni mkusanyiko wa makabila ya mkoa wa Mara. Japo pia neno hili Shashi linamaanisha kabila la Wakurya, ambalo pia mpanuko wake unakomea hapo, na ambapo zaidi ya hapo eneo zima la upande huo unamaanisha upande wa kaskazini. Upande wa mwisho kutambulishwa ni Ngweli. Neno hili linawakilisha upande wa magharibi ambako ni machweo ya jua. Wasukuma wamegawanyika katika makundi makuu manne kama ifuatavyo. Kundi la kwanza, Wasukuma wa Bariadi, Maswa na Meatu. Hawa kwa pamoja huitwa Wanyantuzu. Kundi la pili ni Wasukuma wa Mwanza. Hawa huitwa Wasumau. Kundi la tatu ni Wasukuma wa Sengerema na Geita. Hawa huitwa Wanangweli. Na kundi la nne ni Wasukuma wa Tabora. Hawa huitwa Wadakama au Wanyamwezi. Pia Wasukuma mchanganyiko kutoka Kahama na Tabora. Hawa wakienda Tabora wanaambiwa ni Wasukuma. Wakienda sehemu za Ntuzu wanaambiwa ni Wanyamwezi. Wako mchanganyiko na Wasumbwa. Wasukuma halisi ni Wanyantuzu walioko Simiyu. Wasukuma huishi eneo la kaskazini magharibi mwa Tanzania, karibu na mwambao wa kusini mwa ziwa Victoria. Familia za Wasukuma wengi sana wamehamia maeneo ya kusini kuelekea mkoa wa Rukwa ambao baadaye umegawanywa na kuzaa mkoa wa Katavi, wakipita maeneo ya kabila la Wapimbwe na hivyo kufanya makazi katika eneo hili la kijiji cha Wapimbwe. Eneo hili pia linakadiriwa kuwa na ukubwa wa mita za mraba 910 hadi 1200. Wasukuma wamezungukwa na madini mbalimbali yakiwemo madini ya almasi yanayopatikana Mwadui na Maganzo Shinyanga. Pia madini ya dhahabu yanayopatikana Buzwagi, Bulyanhulu, Nyangalata na Geita. Shughuli kuu za kiuchumi kwa Wasukuma ni kilimo, uvuvi, ufugaji na biashara.
Wasukuma wengi katika karne ya 20 walitumia utamaduni wao zaidi katika kusherehekea matukio na nyakati mbalimbali. Kwa mfano, wakati wa mavuno, wakati wa unyago, wakati wa ndoa na wakati wa misiba. Watemi ndio walikuwa viongozi wa kabila la Wasukuma na watu walikaa kiukoo katika eneo moja. Pia kabila hili linasifika kwa kuwa na watu maarufu waliofanya mambo makubwa katika taifa la Tanzania. Mfano, Mtemi Masanja, Captain Mayunga aliyepambana vikali katika vita vya Kagera, Shujaa Mwanamalundi aliyepita juu ya bahari, aliyelima shamba la viazi asubuhi, jioni akavuna vikiwa vimekomaa, aliyekausha miti kwa kuinyoshea vidole, aliyewatesa Wajerumani mpaka wakanyosha mikono juu. Pia kabila hili linajivunia kuwahi kuwa na shujaa aliyepinga vikali rushwa, kuteketeza ufisadi na uzembe kazini, hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliyekuwa rais wa awamu ya tano katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huku akifanikisha kulipaisha taifa la Tanzania hadi kufikia uchumi wa kati. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika chaneli yako pendwa.